Fupi, wewe ulipata wito ukiwa kwenye hali gani kwa faida ya watazamaji pale?
Ya, swali nzuri sana ndugu mwandishi wa habari. Kwanza nimefurahi sana kwamba leo umeweza kuniuliza swali kwa sababu ni swali ambalo ni la muhimu sana kujua mahali nilipotoka, kwa sababu tunaweza tukawa tumekutana tu katika utumishi. Watu wengi sana tumekutana nao katika utumishi, lakini hawajui historia yangu, labda nimetoka wapi. Kwa kifupi, kwanza historia yangu kwamba mimi kwanza ni mtoto wa mhubiri ambaye anaitwa Kanangira Sumari hapa Tanzania. Amekuwa ni mhubiri wa miaka mingi sana. Na kipindi ambacho mzee wangu alipokuwa anaenda kuhubiri, nilikuwa ninapenda sana kwenda naye kwenye mikutano kwa sababu alikuwa anafanya sana crusades. Sasa alipokuwa anaenda kwenye mikutano, mimi nilikuwa napenda sana kwenda naye kwenye mikutano. Na moja kati ya vitu ambavyo nilikuwa napenda kuona, nilikuwa napenda sana kuona ile miujiza inayotokea. Kwa nikiona watu wakianguka na staajabu sana, hawa watu wanaanguka angukaje? Sasa kwa kile kipindi nikiwa mdogo nilikuwa naona vile vitu, na alikuwa anapenda sana, mzee wangu alipenda sana kunichukua kwenda naye kwenye mikutano. Katika watoto wote kwetu tulibahatika, tulizaliwa watoto wanne na mimi ndo mtoto wa nne. Sasa katika wale wote mimi ndo nilibahatika sana kutembea naye kwenye mikutano, tukawa tunaenda pamoja. Kwa hiyo saa nyingine anafika mahali ananiambia tu, hebu shika mic salimia watu. Sasa ile ikawa inanipa hamasa kubwa sana. Lakini pia kitu ambacho nilipokuwa mdogo, kitu ambacho kwa kinanipa hamasa ni baada ya huduma. Kwa tunakaa pale ofisini, saa nyingine tunaletewa chai na mkate. Nikiletewa chai na mkate nafurahi. Nasema nafurahi kweli, nasema huduma ni nzuri kweli. Sasa lakini jambo lingine, nitakuja kwenye swali lako ilikuwaje sasa Mungu akaniita. Hapo na kuelezea kwa